Sasa hivi wanasutana, kaa kikao cha msiba, hawajui wasafirisha au wazike.
Naiga mfumo. Aibu.
Mnabishana bishana nini mashabiki? Mashabiki hao wana press huko, wana press huko.
Wana press huku. Wenye kwa
Shekhe, kama mnazika mzike. Maisha haiwezekani.
Waamue moja.
Sikiliza, haiwezekani usajili wewe, si ndio?
kuiepuka hii timu isikufunge.
Matangazo ya kwako wewe, bonus uahidi wewe. Kitu kingine nini? Timu ikishinda unasifiwa wewe, simu makarobo wewe, lakini timu ikifungwa atafutwa mwingine.
Uwe wewe. Wewe babu. Sasa hivi sisi tunakusanya bilioni 9 nadhani.
Kwa mujibu wa takwimu za dokta.
Za dokta.
Dokta anafuatilia, wanafuatilia mambo. Dokta akasema Yanga inaingiza bilioni 9.
Anafuatilia mfumo wetu Dr. Mohamed.
Dokta anafuatilia mambo. Taarifa anazo. Kwa sisi
Ina maana tukienda kwa mwaka sisi mwanachama ambao hajalipia sasa hivi wakilipia tunaondoka na bilioni 18, bilioni 20. Al Ahly ana tunamsaka.
bilioni 20 si ndio ile hela walikuwa wanasimangwa nayo kila siku na cheki ya uongo na kweli?
Afiki ana miaka mitatu mbele. Ndio hiyo.
Bilioni 20 unapata wanachama.
Bilioni 20 hela ubwabwa. Hela ubwabwa hiyo sisi tunalia pilau tu hapa.
Kwa sisi tunaomba mashabiki wetu popote pale mlipo. Huwezi kujiita shabiki wa Yanga huna kadi.
Inauma sana.
Yaani wewe utakuwa una tofauti na wale ambao wanapiga makelele kule wanashindwa kujua wasafirisha waziki.
Sasa uchaguzi.
Mangungu ni Yoweri Kaguta Museveni wa Simba. Anahitaji uchaguzi. Museveni anahitaji uchaguzi. Ili achaguliwe na nani? Wa kumchagua ndo dokta wale watu wenyewe mbumbumbu kibao pale.
Sina wanachama.
Yeye watawale tu.
Watu wanamuamba kweli.
Wale wasimamie, wanyooshe, wapelekee moto. Wewe ndo mwenyekiti wa muda wote.
Sisi mpinzani wetu kwenye soka la Afrika ni Al Ahly.
Al Ahly hata mimi naona. Hata mimi naona.
Al Ahly alikuwa mpinzani wetu kwenye mitandao ya kijamii. YouTube alikuwa anaongoza, alikuwa na viewers milioni 160. Sasa hivi tuna viewers milioni 200. Kwa hiyo tumempita.
Tumempita tayari.
Kwa hiyo tushampiga cha kwanza kwenye mitandao.
Cha kwanza kwenye mitandao YouTube
Kilichokuwa kimebaki ni fan base.
ya wanachama hiyo.
Sisi ni klabu namba 3 Afrika kwa kuwa na fan base kubwa. Klabu ya kwanza ni Al Ahly 700,000, inafuata Zamalek 500,000, alafu tuko sisi Yanga 100,000 naenda plus.
Sitabi.
Kwa hiyo tunataka
Huyu 500,000 tunamfikia sasa hivi.
dakika 0. Kama tulimfika, kama YouTube tulimfika huko kwenye wanachama ni kitu gani?
Huyu tena mwaka huu. Huyu wa 500,000 sasa hivi.
Kuna mabenki yanasajili wanachama. Kuna Kilinet wanasajili wanachama. Benki yako matatu. Nenda kwenye tawi lolote la benki unalolijua wewe Tanzania hii popote. Na uzuri wa hii kadi, wasichokijua hii kadi ya wanachama hii.
Unaona mawe kila mtu anafungua kwenye simu.
Hii kadi ukienda duniani popote, hii kadi unaitumia popote duniani unapokwenda, unaitumia kutoa hela na kulipia malipo.
Watu wa Clinet si tupo.
Wenyewe si mna mambo ya subscriptions, sijui mnalipiaga app za ajabu ajabu zile za kuangalia, si mambo ya uongo uongo uongo, si ma connection. Hii inakusaidia kulipia app, inakusaidia kutoa pesa, inakusaidia kuchanja. Hii ni kadi ya Yanga. Alafu kuna hii sasa.
Hii hapa hii ya Clinet hiyo.
Hii ukiwa nayo hii popote duniani ukienda na kuonesha sura yako, picha yako, mwanachama wa Yanga, nyuma ina jengo la Yanga.
Mwanachama hai
Kuna vilabu vingine waliwahi kujaribuki kukurupuka, walikurupuka naweza nikasema.
wamekurupuka, wameiga.
Walikurupuka, wameigaiga, mwisho wa siku sasa hivi wanasutana, kaa kikao cha msiba, hawajui wasafirisha au wazike.
Naiga mfumo. Aibu.
Mnabishana bishana nini mashabiki? Mashabiki hao wana press huko, wana press huko.
Wana press huku. Wenye kwa
Shekhe, kama mnazika mzike. Maisha haiwezekani.
Waamue moja.
Sikiliza, haiwezekani usajili wewe, si ndio?
kuiepuka hii timu isikufunge.
Matangazo ya kwako wewe, bonus uahidi wewe. Kitu kingine nini? Timu ikishinda unasifiwa wewe, simu makarobo wewe, lakini timu ikifungwa atafutwa mwingine.
Uwe simbiwa wewe. Wewe babu shekhe.
Audhu billahi. Au
Ha? Sasa takwimu uzioni?
nimeshakupa takwimu hapo, alikuwa hayupo hapa. Inabidi mnaandika waandishi wa habari.
Akwepo. YouTube
YouTube sasa hivi nenda pale. Klabu ya Yanga ndo klabu namba 1 barani Afrika kwa kuwa na viewership kubwa YouTube. Hakuna klabu nyingine Afrika inalifikia.
kwenye mitandao hiyo
Waliokuwa wanaongoza ni Al Ahly. Kingine ambacho wanatuzidi nacho sisi ni fan base yao.
ya wanachama.
Al Ahly wanachama 700,000.
Na watu wezi basi sisi tuko wengi bado watu hawajaamua kulipa.
Laki ngapi? 700,000. Kwa hiyo mafanikio makubwa ambayo wanapata ni wanachama wao. Wana uwezo wa kukusanya mpaka bilioni 60 kwenye usajili wa wanachama wao kwa mwaka.
Kwa wanachama tu bilioni 60 wanakusanya.
Kwa wanachama tu. Kwa hiyo wakienda kusajili akina Modeste sio akina nani, ni kwa sababu anayo pesa. Tunataka tufike huko.
Sasa hivi sisi tunakusanya bilioni 9 nadhani.
Kwa mujibu wa takwimu za dokta.
Za dokta.
Dokta anafuatilia, wanafuatilia mambo. Dokta akasema Yanga inaingiza bilioni 9.
Anafuatilia mfumo wetu Dr. Mohamed.
Dokta anafuatilia mambo. Taarifa anazo. Kwa sisi
Ina maana tukienda kwa mwaka sisi Mwanachama ambao hajalipia saizi wakilipia tunaondoka na bilioni 18, bilioni 20. Al Ahly ana tunamsaka.
Bilioni 20 si ndio ile hela walikuwa wanasimangwa nayo kila siku na cheki ya uongo na kweli?
Afiki ana miaka mitatu mbele. Ndio hiyo.
Bilioni 20 walipata wanachama.
Bilioni 20 hela ubwabwa. Hela ubwabwa hiyo sisi tunalia pilau tu hapa.
Kwa sisi tunaomba mashabiki wetu popote pale mlipo, huwezi kujiita shabiki wa Yanga huna kadi.
Inauma sana.
Yaani wewe utakuwa una tofauti na wale ambao wanapiga makelele kule, wanashindwa kujua wasafirisha waziki. Ili upige makelele mtaani. Sasa ikifika hata stage nyinyi waandishi habari mkimhoji, mkifuata shabiki mnamhoji wa Yanga. Mwambie kabla tujakuhoja muonesha kadi yako. Wewe nani? Wewe tujuane.
Alafu wakati mwingine ya Priva sio lazima tuonyeshane hata kadi. Tuonyeshane hata malipo, meseji za malipo.
Hey, message za malipo. Mimi hapa nimetuma message.
Tunaonyeshana meseji za malipo.
Yaani mwandishi kabla hujamhoji shabiki, tujuane.
Mwambie nionyeshe muamala wako uliolipia Yanga 24,000.
Kwa hiyo kuna mamluki.
Sisi tumelipa, wao wanalipa wapi?
Unamwambia tuende tujuane mwenzetu. We yupi?
Tuonyeshane meseji, shughuli imeisha. Sisi tunalipa.
Tujuane.
Wao wanalipia wapi?
Mfumo ni upi?
Kudadade. Mfumo wao upi?
Wanajiita
Kwa mimi nitawaambia
Hapo namlaumu Ngungu.
shabiki yoyote wa Yanga popote pale alipo, cha kwanza loyalty yako kwa klabu ni kujenga msingi imara. Na msingi huo ni nini?
Kudadadeki, hiyo ndo hatari hiyo.
Ni kwa kutoa shilingi 24,000 kama ushajisajili hapo awali, shilingi 29,000 kama ni mara yako ya kwanza.
Cheki message yangu.
Bwana, kwani kasajili wanachama ngapi?
Priva, umeona message yangu?
Umelipa shilingi 24,000 kwa ajili ya Young Africans, namba kampuni hiyo hiyo hiyo, malipo namba hiyo hiyo, mwamala huo huo. Bwana, una milioni 9 kwenye akaunti.
Hii nyingine, hii iache, hii iache, hii iache.
Bwana, una milioni 9 kwenye akaunti.
Bwana, umeiona hiyo?
Nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona bana.
Sisi tuna hapa umelipa 24,000 kwa ajili ya Yanga, sio kwa ajili ya timu nyingine. Kuku nyinyi msiolipa hata 100 kwa ajili ya timu yenu. Bata maji. Umeona hiyo? 24,000 kwa ajili ya Yanga. Imeandikwa nimelipa kwa ajili ya Yanga, sio kitu kingine. Na mtu yoyote ambaye anajijua ni Yanga Afrika, cha kwanza cha msingi ni kulipia kwa ajili ya Yanga. Mengine atafuata. Ukisubiri kadi, si ukisubiri nini, kadi utapata tu. Lakini cha kwanza Mavala, unalipa 24,000 kwa ajili ya Yanga Afrika. Sasa nyie msomtaka Mangungu. Mangungu kakaangu Muktaza.
Mmesimama na Mangungu.
Mimi nimesimama na Mangungu Sheikh. Sina unafiki. Sina unafiki.
Upendi unafiki.
Timu haiwezi ikauzwa ile wakati ile timu imetokana na jengo hili. Inauzwaje ile timu? Inabidi ibaki kama ilivyo.
Na Mangungu kafanya kazi yake.
Mangungu aendelee kuizuia ile timu ibaki kama ilivyo.
Na uchaguzi ujao achaguliwa?
Mangungu hahitaji uchaguzi. Mangungu anahitaji uchaguzi. Kwani Mangungu anahitaji uchaguzi?
Kuna katiba kuna uchaguzi.
Mangungu ni Yoweri Kaguta Museveni wa Simba. Anahitaji uchaguzi. Museveni anahitaji uchaguzi. Ili achaguliwe na nani? Wa kumchagua ndo dokta wale watu wenyewe mbumbumbu kibao pale.
Sina wanachama.
Yeye watawale tu.
Watu wanamuamba kweli.
Wale wasimamie, wanyooshe, wapelekee moto. Wewe ndo mwenyekiti wa muda wote.
Msimu ujao vipi? Kombe mnalibeba tena mara 6 mfululizo.
Ha? Wakati wao wanawaza kufika tulipokuwa sisi mwaka jana, sisi tunawaza kufika alipo Al Ahly. Yaani wewe unaona mazungumzo yetu hapa sisi tunamuongelea Simba. Si mazungumzo yetu tunamwaza Al Ahly.
Simba mshamruka.
Bilioni 9. Tukijitahidi tunakusanya bilioni 20. Wale wana bilioni 60, watu washamaliza. Mimi silijua hawana watu wengine. Watu ndio wale wale. Sisi watu wapo hawajajisajili.
Godi.
Wakiamua kulipia shughuli imeisha.
Aishi Manula yule karudi bana. Fresh.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, sikupata nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumuona Aishi Manula golikipa namba 1, kwa sababu tunaenda kwenye michuano ya Chani, tunaenda kwenye AFCON.
Unaongea kwa hisia kweli.
Nimeona hapa katikati timu ya taifa ilikuwa inacheza na magolikipa wengi sana, mara wa JKT Tanzania yule, mara sijui nani, mara sijui nani. Magolikipa walikuwa wanaenda wengi mpaka ilifikia hatua yani timu ya taifa ilikuwa inamtegemea Ali Salim golini.
Golini.
Mimi nyota njema ya mashindano atakayochezwa nyumbani, usajili wa Manula kwenda Azam FC utaliokoa taifa. Yaani utaliokoa taifa 100%, nakwambia mimi.
Kule Simba alikuwa anapotezwa.
Walikuwa wanamharibia tu, walikuwa wanamharibia tu. Yaani hapa mimi kama kuna sehemu nimeshukuru kwa ajili ya taifa hii, nasema kwa ajili ya taifa, ni kumuona Aishi Salum Manula ameenda Azam FC.
Si kwa ajili ya Kamara, Godi.
Ule ni usajili wa taifa. Sio usajili tu kwa ajili ya klabu, a. Usajili wa Manula ndani ya Azam FC ni usajili kwa manufaa ya taifa.
Ni golikipa bora.
AFCON Chani, Aishi Manula ndani ya Azam FC anaenda kwanza golikipa namba 1, timu inaenda kuokolewa Kuepuka aibu ya kuishia hatua ya makundi kwenye Chani na Afcon. Manula anatuvusha sisi. Manula anatuvusha akitokea Azam FC.
Kwa alikuwa bora kuliko kushinda Kamara unaona.
Kule alikuwa anamnyonya tu kule, yani wale wanyonyaji.
Kule upande wa Simba.
Ile timu si unawezaje kuivumilia kuishi? Ile timu wanyonyaji. Ukitaka kugundua watu wengi kule wabovu wa akili.
Hii Simba hii.
Nyie mmeenda jana, media hizi zote nimeziona hizi. Sitaki uongo. Jana mmeenda baa gani kwa hoji wala wanachama?
Iko hoteli bwana. Iko hoteli bwana goli bwana.
Hoteli gani?
Hoteli bwana. Inaitwa sina taji sio.
Mnafanya masiala nini wafu kisa hatujui. Mmeenda baa jana kwa hoji mashabiki wa Simba wale waliochwala. Na sio hao tu. Hata hao viongozi wao wazee wale mnaendaga baa Magomeni. Kwa hiyo hatujui. Kuna baa mnaendaga Magomeni, masaa nyingine mnaenda Gwambina. Baa Gwambina. Waambieni viongozi wa Simba kuna baa inaitwa TTG Lounge. Tunawakaribisha kufanya mikutano yao.
Bure.
Bure mimi nawapa nafasi. Viongozi wa Simba Muktaza, sehemu najua mwenyekiti wangu wa kwenda kufanya mikutano ya Simba una na waandishi wa habari. TTG Lounge ipo kwa niaba yako.
Godi, hivi kama ungekuwa ndo Mangungu wale wanachama ungewafanyaje?
Na wafutilia mbali.
Ungewapa adhabu.
Na wafutilia mbali wale, sio tunawafuta hapa, na wafuta hadi kwenye mlango wa peponi. Mashabiki wa ovyo wanataka timu iuzwe. Wale kwenye kuongea wanaita uchawa kwa Mudi, kwa Mangungu wanaona poa. Alafu wanamwona Mangungu sio ana hela. Unajua shida? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapala mimi nakupa siri. Yanga hapa tushawahi kuwa na mwenyekiti anaitwa Mshindo Mbete Msola.
Namkumbuka.
Alikuwa ni mwenyekiti wa Yanga, lakini kwenye kazi zake za kawaida alikuwa anafanya kazi chini ya Mohamed Enterprises. Unajua hiyo?
Nilikuwa sijui la Mohamed Enterprise.
Alikuwa anafanya kazi zake za kawaida za kimaisha chini ya Mohamed Enterprises, akila kwa mwenyekiti wa Yanga.
Za kawaida.
Tuliishi naye kwa wema vizuri tu. Mangungu ule angekopo ndo anafanya kazi chini ya Ghalib Said Mohamed kwenye maisha yake ya kawaida ingekuwaje? Yaani hapo fundi gereji, maana Mangungu fundi gereji unajua. Ana gereji Mbezi. Mimi najua. Wewe unajua hayo mambo.
Unajua wewe mtu wa Mbezi wewe.
Mimi si mtu wa Mbezi Kimara.
Naelewa.
Mangungu ana gereji Mbezi, japo anaishi Posta. Sasa anaishi hapo nyuma tu hapo. Anaishi hapo karibia na jengo la CCM hapo. Hivi nyie hata Muktaza mjui ana.
Mtu wa Zandani wewe.
Sasa mimi nawaambia Muktaza angekuwa anafanya kazi chini ya Ghalib Said Mohamed kwenye maisha yake ya kawaida, mngesema yule anatumwa na Ghalib. Lakini sisi tumeishi na mtu hapa hapa kazi chini ya Mohamed Enterprises. Sisi Yanga Afrika, na tumeishi naye kwa wema. Mangungu mitano tena.
Mitano tena.
Yaani ndugu yangu Mikoe Kisugu na wengineo ambao hawakuungana na wale mabwanyenye kwenye ile press. Wamefanya jambo la haki. Wanapaswa kuita press na wao ya kumtetea mwenyekiti wao. Wale ambao hawakutokea kwenye press ya jana kwenye ile baa, sio walienda baa gani? Lakini wale ambao walienda kwenye ile baa jana waachane nao. Na wao kina Kisugu waungane na wengine kina Agi kina Mzalamo, watafute baa nyingine. Miti TTG ipo na eneo kubwa TTG Lounge. Njoeni mfanye press yenu, mumtetee mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu. Mkiendelea kukaa kimya, maana yake mnaungana na kina Dr. Mohamed kumkandamiza Murtaza Ali Mangungu. Kaguta Museveni, mtu hatari, mtu wa mwisho duniani.
Bana, shukrani.